Tunatarajia pia baada ya mafunzo haya mikataba yenye tija itaenda kuwa ndio kitu cha msingi wakati tukifanya manunuzi. Tunaamini pia hamfanyi wenyewe mambo haya, zipo tender board, wapo wanasheria, lakini kwa mafunzo haya ambayo ni nyongeza kwa kile mnachokifahamu yataenda kutuhakikishia tunapata mikataba yenye tija pamoja na wazabuni wetu, lakini pia tuwe na vifungu ambavyo hatuvituingizi kwenye matatizo kienyeji kienyeji. Kwa lugha nyepesi tunaweza kusema eneo hili likisimamiwa vizuri, haya maneno ya wizi kwenye taasisi zetu yatakuwa ni historia. Ule mdogo mdogo unaobakia unaweza kuwa managed kirahisi hata na walinzi wa getini, lakini hapa ndio penye panapohitaji utaalamu, na kwa nyongeza mlioipata hapa naamini mambo yatakwenda vizuri. Hofu yetu ni kwa imani yetu ni kuwa kama alivyo pia zungumza mwenyekiti wenu kwamba mnakwenda sasa kuwa chachu ya mabadiliko au ya maboresho kwenye maeneo yenu. Mkuu wa mkoa ameniagiza na amenitaka niwaeleze kuwa anaamini tutaendeleza dhana ile ya serikali ya awamu ya sita ya kwamba huduma za afya kwa wananchi wetu ziendelee kuwa accessible, affordable na available kwa wakati. Kama fedha imetengwa na serikali au kama fedha inapatikana kutokana na usimamizi mzuri wa mapato, basi tunataraji nyinyi mtasimamia vizuri upatikanaji wa mikataba yenye tija, wazabuni wanaoweza kweli kutimiza wajibu wao, lakini pia tupate vifungu ambavyo vinatulinda tunapokuwa na changamoto na watoaji huduma ama wazabuni. Hivyo kwa kumalizia, nimshukuru, lakini kwa kifupi, eneo lenu ni nyeti mno, ndio kama roho ya taasisi za afya, kwa maana ya kufuatilia ripoti mbalimbali hasa za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, eneo kubwa la upotevu wa fedha za serikali linaanzia hapa. Kwa maana nyingine, hichi ni nyinyi mnatoka kwenye vitengo nyeti ambavyo kwa Kiswahili cha kawaida wanaita manunuzi, lakini hapo ndio upotevu mkubwa uko hapo, au usimamizi bora wa huduma za afya kwenye eneo fulani zinaanzia na hapa.
Jina naitwa Anacleta Lugwaumo, ni mkaguzi wa ndani katika hospitali ya rufaa ya mkoa Temeke. Nimepata nafasi ya kipekee kuhudhuria mafunzo haya ya ununuzi wa umma pamoja na maafisa masuhuri pamoja na wajumbe wa tender board na maafisa manunuzi. Kwa mafunzo haya ya kipekee naona yatakuwa yameleta tija kubwa sana kwa upande wetu katika kama taasisi ya serikali, kwa kuwa tumeweza kupata kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na manunuzi ikiwemo sheria ya manunuzi, namna ya kuandaa mikataba, taratibu za manunuzi na utaratibu mzima wa masuala ya tender board na tenda katika manunuzi ya umma. Nitakuwa tayari nafahamu taratibu zinazotakiwa kufuata katika ununuzi wa umma, na pia nitapata nafasi nzuri ya kuwaelimisha na kuwashauri watendaji pale wanapokuwa wameenda kinyume na taratibu za ununuzi wa umma.
Dr. Joseph Gaspar Kimaro ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Mafunzo haya ya ugavi ni mafunzo muhimu sana na yanaenda kuondoa ule utendaji wa mazoea. Na kama mnavyofahamu, watu wanateuliwa katika nafasi mbalimbali za kiutendaji na wanatakiwa waweze, wanategemewa kwamba waweze kutoa performance iliyo nzuri katika taasisi. Na hizi taasisi yetu kama mnavyofahamu, ili taasisi iweze kwenda, eneo la manunuzi ni eneo la msingi sana. Mnaweza mkawa mmesikia kwamba baadhi ya taasisi zina fedha lakini vitu fulani fulani havipo. Hii sasa mafunzo haya ya ugavi na ununuzi yanaenda kuondoa ule utendaji wa mazoea na kuhakikisha kwamba taasisi zetu sasa zinafanya kazi vizuri na kufanya manunuzi yenye tija na kuhakikisha kwamba vifaa tiba na madawa vinapatikana.